وصلاته وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana neema nyingi ambazo kwamba amemneemesha nazo mwanadamu. Miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumneemesha mwanadamu ni kule kumjalia yeye ni kiumbe ambacho kwamba amekiruzuku akili. Kwa akili hii mwanadamu akaweza kutofautiana na viumbe vinginevyo. Kwa akili hii mwanadamu akawa ni mukallaf lilahkam ash-shar'iyya, na akili hii ndiyo ilimfanya mnyama akawa si mukallaf, ama akili hii ikamfanya mwenda wazimu akawa si mukallaf, na akili hii ikamfanya mtoto mdogo akawa si nini? Si mukallaf. Kwa hiyo unapokuwa na akili uelewe ya kwamba ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni baada ya kukupa akili akaiwezesha ama akaiafikia akili kama hii kuweza kumtambua yeye, akili kama hii kuweza kupata hidaya, kupata uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu yote haya, la haula lana wala quwwa, hatuna haul, hila ama ujanja wa kuweza kumfahamu Mwenyezi Mungu au akili ya kuweza kumwamini Mwenyezi Mungu, wala hatuna nguvu ya kuweza kupingana na Mwenyezi Mungu illa ni kwa taufiki ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Al-Imam Al-Busiri katika maneno yake akisema, Rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tashau. Rabbi innal huda hudaka, e Mola, uongofu ni wako, hidaya ni yako, ambao kwamba wewe tahdi man tasha, wamuongoza unayemtaka, watudhillu man tasha, na unampoteza unayemtaka. Kam raaina, Al-Imam Al-Busiri yasema mara ngapi tumeona ma laysa yaqilu qad ulhima ma lam yulham al-uqala'u, mara ngapi visokuwa na akili tumeweza kuzishuhudia Mwenyezi Mungu amezipa ilham ya kuweza kumtambua Mwenyezi Mungu kiasi kwamba ambapo kwamba wewe mwanadamu ambaye kwamba mwenye akili usiweze kumtambua nani? Mwenyezi Mungu. Idh ata alfilu ma idh aba alfilu ma ata sahibu alfili walam yanfa alhija wadhakau. Kumbuka ndovu, tembo yule wa Abraha ambaye kwamba ni mnyama, alikataa kwenda kuvunja Al-Kaaba licha ya kuwa ni mnyama Asiyekuwa na akili, lakini Mwenyezi Mungu amempa ilham ya kuweza kutambua hii ni Al-Kaaba, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Kaaba ni nyumba ya ibada. Lakini mfalme mwenye akili ambaye kwamba ana watu chini yake, anawatawali, ana watu wamemkubali yeye awe kiongozi, Mwenyezi Mungu amemkosesha hidaya, amemkosesha akili ya kuweza kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waiha qaumin jafau nabiyan biardhin alifathu dhibabuha wadhibau wasalawhu wa hanna jid'un ilayhi waqalawhu wawaddahu alghurabau. Maquraish kina Abu Jahl wakiitwa Abul Hakam, kina Utba, kina Shaiba na wengineo wote ambao kwamba walikuwa ni sanadidi Quraish, watu wenye kutegemewa katika jamii yao, wakakosa kumtambua Mtume, wakamfukuza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakakosa kutambua dini ya Mwenyezi Mungu, dini ambayo kwamba au mtume ambaye kwamba mayuru waliweza kumtambua ni nani, wanyama waliweza kumtambua ni nani, watu wamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa hanna jid'un ilayhi, kuna kigogo cha Makka kinalia kwa kuwa mtume yutoka Makka. Ni nini yote hili? Yote hili ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale ulipokuwa wewe ni Muislamu na kuweza kuja kutekeleza amali ambazo kwamba umefaradhiwa, ujue ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba amekuneemesha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ni'am kwetu sisi tunazozishuhudia, ana ni'am ambazo kwamba hatuzishuhudii. Wewe kuja msikitini ni neema ya Mwenyezi Mungu. Pana mtu sahi wauza duka, pana mtu sahi hata ukamwambia tukaswali atakwambia bwana usiniingilie maisha yangu. Nini? Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, bado haijampata. Wewe Mwenyezi Mungu amekuwafikia kuweza kuitikia nidaa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunadia, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah, kunapopigwa mnada wakati wa Ijumaa umefika, basi kimbieni muende kwenye dhikrullah. Dhikrullah, wanawazuoni wasema dhikrullah ni hizi khutba za Ijumaa. Dhikrullah ni hizi khutba au ni i'tikaf au ni Qur'an ambayo kwamba utaweza kuja kuisubiri swala ya Ijumaa. Fas'au ila dhikrillahi wadharu al-bay', muache biashara. Dhalikum khairul lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi. Ikhwati fillah, katika mimbari yetu ya leo tutapenda kuzungumzia masala ambayo kwamba ni muhimu zaidi katika mujtama wetu wa kiubinadamu ama na mujtama wa Kiislamu hasa. Jambo muhimu sana, jambo ambalo kwamba limeweza kupotea katika mujtama wetu, na jambo lenyewe ni alkhuluqul hasan, tabia njema. Tabia njema, alkhuluqul hasan ina ahamia kabira fil Islam, ni jambo ambalo kwamba lenye umuhimu mkubwa katika Uislamu, kwa sababu tuambiwa ya kwamba alkhuluqu min ad-dini karruhi min aljasadi, tabia katika dini ni sawasawa na roho katika kiwiliwili cha mwanadamu. Fa ayu dinin laysa lahu khuluqun fahuwa ruhun bila jasadun bila ruh. Wewe ukiwa una dini lakini hauna tabia, basi wewe ni mfano wa mzoga au ni mfano wa mfu, kitu kisokuwa na uhai, kwa sababu uhai wa dini Ni tabia. Na ndio wanawazuoni wakasema ya kwamba inna hadha ad-dina yanqasimu ila thalathati aqsam. Hii ni dini yetu ya Kiislamu imegawika ahkamu zake vigawanyo vitatu. Pana al-ibadat, ambapo kwamba tuseme kwanza al-aqida, kisha pana ash-sharia, kisha pana al-akhlaq. Al-aqida ni pale Jibril alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza mal imanu, Mtume akamwambia an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Jibril akamwambia nini? Sadaqta. Akamuuliza tena mal islamu, nini Uislamu? Sharia. Alislam ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu as-salah wa ita'u az-zakah wa sawmu Ramadan wa hajju al-bayt man istata'a ilayhi sabila. Baada ya sharia Jibril akamuuliza Mtume mal ihsanu, ihsani ni nini? Hii sasa ndio nini? Ndio tarbia na ndio akhlaq na ndio tazkia. Kwa Uislamu wetu sisi umegawika sehemu tatu. Pana qismun lilaqida wa qismun lisharia wa qismun lilakhlaq. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu atueleza miongoni mwa maqasid alotumwa nayo, miongoni mwa kazi ambazo kwamba ameletwa nazo ni kuja kufundisha watu tabia njema. Asema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumilizwa kuja kutimiza makarimul akhlaq, tabia njema. Kwa nini awe atahusishwa Mtume sallallahu alayhi wasallama liyutammima makarim al-akhlaq? Kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio almasdar al-asli lilkhuluq. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye matimbuko ya tabia njema, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anataka kumsifu mtume katika tabia njema hakusema ya kuwa mtume ana tabia mzuri, la, alisema wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu ya hizo alkhuluqul adhim ambazo kwamba twazisoma, alkhuluqul adhim ambao kwamba twafaa tujipambe nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallama amezipita. Tuambiwa kwamba kana sallallahu alaihi wasallam Qur'anan yamshi ala al-ardh. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni Qur'ani ambayo kwamba ikitembea kwenye ardhi. Wanazuoni akiwemo Abdullah ibn Abbas atuambia kwamba hii ni Qur'an imekuja kwa nuskha mbili. Qur'an imekuja kwa kopi mbili. Kopi ya kwanza ni haya maneno tunayoyasoma, na kopi ya pili ni tatbiki ambayo kwamba ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo Nana Aisha alipoulizwa vipi ilikuwa tabia ya Mtume, akasema kana khuluqu nabiyikum alquran, tabia ya mtume wenu ilikuwa ni Qur'ani. Namna ilivyokuwa Qur'ani ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna alivyokuwa Mtume ndivyo ilivyo Al-Qur'an Al-Karim. Kwa Waislamu sisi kutokuwa na tabia njema huwa tumeacha jambo ambalo kwamba ni letu. Leo maal asafi utasikia Muislamu mwenyewe akisema au akikubali ya kwamba asiyekuwa Muislamu au mzungu humshinda kwa tabia mzuri. Bwana, wazungu wana tabia mzuri bwana, wazungu wana huruma bwana, wazungu wapenda haki, wazungu waangalia maskini, wazungu wasaidia mayatima. Yote haya ni matimbuko yetu Waislamu, ni tabia zetu nani Waislamu, lakini tumekuja kuacha tabia zetu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab asema kwamba nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam fama Famata btaghaina ghaira alislami adhallana Allah. Sisi ni watu ambao kwamba tumepata izzi, tumetukuka kwa ajili ya Uislamu. Siku yoyote ambayo kwamba tutakuja kuuacha Uislamu na kuenda kuigiza watu wengine, basi tutadhalilika. Angalia Waislamu leo sisi tulivyo. Waislamu hatupendani, Waislamu twapigana, Waislamu twatukanana, ambao kwamba sisi sote Rabbuna wahid wa nabiyuna wahid wa kitabuna wahid, sote qiblatuna wahida, sote tuelekea Al-Kaaba, sote tumwamini Mwenyezi Mungu, sote tumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sote twasoma Al-Qur'anul Karim, lakini tuko watu tumekhtalifiana kabisa. Huyu hamsalimii huyu, huyu hamfuati huyu. Tumefika hadi ya kwamba pana mtu haingii msikiti huu, pana mtu haingii msikiti, na wewe unaingia hapa, pana msikiti fulani hauingii. Kwa sababu gani? Kwa sababu msikiti ule pana watu wenye madhehebu fulani, msikiti ule pana watu ambao kwamba akida yao ni nyingine. Kwa nini? Tajmauna kalimatu tauhid. Sisi kalimatu tauhid ndiyo inayotukusanya. Ikhwati fillah, hakuna kitu bora kama kuwa na tabia njema. Tukisoma Al-Qur'anul Karim utaona namna gani inavyotufundisha tabia njema. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Qur'ani yatuambia nini? Qur'ani yatuambia khudhil afwa, samehe, wa'mur bil urfi, amrisha mema, wa'rid 'anil jahilin. Yule ambaye kwamba hakutambui usimkate, a'rid anhu bas. Haina haja ya kutukanana, haina haja ya kuteta. Leo Waislamu tumekuwa twakimbiza watu katika dini kwa sababu ya tabia zetu, ambapo kwamba Uislamu asili watu wakiingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia za nini? Za Kiislamu. Tukimsoma Thumama ibn Athal, huyo alikuwa ni sayyid min Bani Hanifa, alikuwa ni miongoni mwa aada adui fil Islam, kwa adui mkubwa wa Uislamu, akipiga Uislamu vita katika baadhi ya ghazawat, akashikwa huyu Thumama akawa ni mateka, akaletwa Madina. Alipoletwa Madina akawa amefungwa katika sariyatul masjid, kwenye kipia cha msikiti amefungwa. Lakini ikawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba yule ni sayyid fi qaumihi, yule kwa watu wake ni mtu mtukufu. Na Mtume atuambia nini? Anzilu nasa manazilahum. Ikawa Mtume ikifika wakati wa kula akitukua chakula mwenyewe, Muhammad ibn Abdullah rasulun min indillah, atoka abeba chakula aenda kumpelekea kafiri, aenda kumpelekea mushrik, aenda kumpelekea aduu min a'dai alislam, aenda kumpelekea, anakula na yeye, anazungumza na yeye, mpaka ikafika siku anaambiwa Thumama slimu. Asema la, sitaki kuslimu mimi. Ukiniua utaua mtu mwenye damu, na ukinisamehe utakuwa umemsamehe mtu mwenye kutambua hisani. Ikafika siku Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema huyu Thumama afunguliwe aende zake, aende zake basi. Funguliwa Thumama, Thumama akatoka. Lakini zile tabia njema za Mtume zilimfanya Thumama asiende kwao, arudi njiani, amwambia ya Muhammad, wallahi ma kana ala wajhi al-ardi wajhun abghadha ilayya min wajhika. Muhammad, na hapa kwenye ardhi, mgongo wa ardhi, kulikuwa hakuna uso ninauchukia zaidi kuliko uso wako. Hakuna mtu nachukia kumuona, nikimuona huasha niharibia mudi zangu kama wewe. Wallahi laqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi ilayya. Lakini sasa hakuna uso ninaupenda kama uso wako.
Wama kana ala wajhi al-ardh dinun abghadha ilayya min dinik, katika ardhi ilikuwa hakuna dini ninayoichukia kama dini yako, lakini kwa sasa dini yako naipenda zaidi kuliko dini zote. Wala hailikuwa hakuna ala wajhi al-ardh baladun abghadha ilayya min baladik, mji ninaochukia kama huu wa Madina, lakini leo mji wa Madina ninaupenda zaidi. Natija ya tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallama ikamfanya Thumama aseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hadha huwa Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa na tabia njema. Mbedi amekuja msikitini, akaingia moja kwa moja akaenda akakojoa. Masahaba wainuka, Mtume sema la, mwacheni, mona msimkatieni mikojo yake, mwacheni akaja akojoe. Mbedi akakojoa msikitini akamaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa amara bidhanubin mimma, akaamrisha iletwe beseni la maji lije limwagiwe pale kusafishwe. Baada yake Mtume amfuate yule mbedi, iltamis li akhika 70 udhran, labda hajui. Wajaona huu ni msikiti, pana mtu hajui kama ni msikiti, pana mtu Uislamu haujamfikia, ubinadamu haujamfikia, haelewi kuwa hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndio unayefahamu kwa kuwa ni Muislamu. Mtume akaelewa jambo kama hilo, akamuita ya akhal arab, mbona wafanya hivyo? Kwa nini nini? Si nimekojoa tu, si kama sehemu zingine tu hapa. Mtume la, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, la yasluhu fihi illa dhikrullah, hapa ni kutaja tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mbedi, oh, kumbe hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Akainua mikono, Allahumma arhamni wa Muhammadan, ya Rabbi ni rehemu mimi na nani? Na Muhammad, wala tarham ma'ana ahada. Mtume laqad hajjarta wasi'a, umefunga mlango uliokuwa mpana, wewe ume nini? Umeubana, sote tuweza kuingia kwenye pepo. Nini? Kuonesha ile akhlaq na tabia ambazo kwamba alikuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka tuishi katika tabia njema. Wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambao kwamba alimpatia Saidina Muadh ibn Jabal alipokuwa Muadh ametolewa apelekwa Yaman kama amil, kama governor au kiongozi, aenda ongoza Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, ittaqillaha haythuma kunta, ittaqillaha haythuma kunta. Miongoni mwa alkhuluq, tabia ni kuwa na takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna tabia njema kama kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu maadamu utamwogopa Mwenyezi Mungu zote zingine zitaingia chini. Ittaqillaha haythuma kunta, kokote uliko. Ukiwa uko nyumbani, muogope Mwenyezi Mungu fi ahlika, muogope Mwenyezi Mungu fi ahlik. Ikiwa uko kazini, basi ittaqillaha fi amalika, ujue ile ni kazi ya watu. Uko ofisini, ile ni kazi ya watu. Uko dukani, ni kibarua umeandikwa, ile ni kazi ya watu. Umewekwa ni mudiri au ni idara, kwenye idara yoyote, uongozi wowote, ujue ile ni kazi ya nini? Ya watu. Fattaqillaha fihi, muogope Mwenyezi Mungu. Usitumie uongozi wako kwa mabavu, la, ujue wale ambao kwamba unawaongoza ni haki wewe uwaongoze. Kwa hiyo muogope Mwenyezi Mungu katika kule kuwaongoza. Ittaqillaha haithuma kunta. Kisha Mtume akaendelea kumwambia Saidina Muadh, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, ukifanya ovu fuatisha lema, tamhuha, litafuta, kwa sababu innal hasanat yudhhibna sayyi'at. Ukifanya makosa jaribu ufanye lema liweze kukava ile sehemu ya nini? Ya makosa. Lete istighfar, toa sadaqa, fanya ibada ili uweze kukava zile nafasi ambazo kwamba zimekupita katika hali za makosa. Kisha Mtume akamalizia wasia wake akwamba wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, tangamana na watu kwa tabia njema, uwe na muamala mzuri. Je, wewe wakaa vipi na ndugu yako? Wewe wakaa vipi na jirani yako?
Je, wajua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Waelewa hilo? Katika haki za jirani Mtume mpaka akafikiria vile kila siku Jibril anapokuja anambeba ya Muhammad jirani, ya Muhammad jirani, mpaka nikafikiria Mtume asema kwamba huu jirani hii haki ambayo kwamba anayo ataingia katika wenye kunirithi. Kwa maana jirani yako akurubia mpaka awe aweza kukurithi unapokufa. Nini ile haki ambayo kwamba anayo jirani? Sasa jiulize, mimi nakaa vipi na jirani yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu hawi mu'min, hawi na iman yule ambaye kwamba la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye kwamba jirani yake hajiaminishi na vitimbi vyake. Je, wewe nyumba yako hayana mambo ambayo kwamba humuudhi jirani? Taban utakuta leo hakuna haki za majirani. Leo utakuta mtu atafagia, atatoa taka zake amwekee jirani mlangoni. Leo mtu yuko yeye na jirani mwenzake, atawasha tepu, aeke mangoma, hata iwe ni Qur'ani ni makosa. Hata Qur'an uweke sauti za juu, hujui jirani yako yuaudhika au jirani yako yuko kwenye hali gani. Yote hizi ni katika haki za nini? Za jirani. Wanawazuoni wa zamani salafu na salih, mmoja aliulizwa, kulikuwa nyumba yake ina panya wengi, panya wengi sana. Akaambiwa, kwa nini huleti paka akaweza kufukuza hawa panya? Au kwa lugha ya kileo, kwa nini huwaekei dawa hawa panya wakakimbia? Akasema la, asema naogopa huyu panya ambaye kwamba ananiudhi mimi hapa, nikimwekea paka asije akaenda akamuudhi jirani yangu, akatoka kwangu akaingia wapi? Kwa jirani. Kwa sababu ya ule panya kuingia kwa jirani ni nani? Ni mimi. Hivi ndio watu walivyokuwa wakiishi na nani? Na majirani. Sasa wewe jiulize, sisi katika mujtamaa wetu tuishi vipi na majirani? Acha jirani, wewe na mtoto wako mwaishi vipi? Je, nyumbani kwako ipo hii ni tabia njema? Tabia njema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qu anfusakum wa ahlikum nara, ni katika tabia njema hii. Je, wewe umetoka umekuja Ijumaa, umemwambia mke wako ajitayarishe aweze kuswali? Wewe watoka maghrib, je, wainusha watoto wako ambao wamekaa kwenye vipindi? Mke wako amekaa kwenye kipindi kuanzia saa 1 labda mpaka saa 4 usiku, wewe watoka waja msikitini warudi bado amekaa. Je, ushawahi kumuuliza mume swali? Haya ni majukumu ambayo kwamba yatakuangukia wewe. Waamka alfajiri, una watoto nyumbani, lakini utakuta baba amekuja msikitini peke yake, mtoto wake amwacha wapi? Nyumbani, ajitayarishe na skuli. Ukirudi hajaamka, wa mkali kwa sababu amechelewa wapi? Skuli. Na wale ambao kwamba huja na watoto wao msikitini huwa wanawaleta kwa sababu ya nini? Kuwarausha wawahi nini? Skuli. Wiki hizi hizi skuli zikifungwa, utakuta watoto wale hawaji wapi? Msikitini, kwa sababu hakuna kuraukiwa kwenda wapi? Skuli. Hizi ni tabia ambazo kwamba tumeweza kuzijaza katika majumba yetu. Mtoto wako wewe halali yuatumia simu, yuko peke yake kwa room, yuatumia simu. Je, ushawahi kuweza kufanya tajassus, kuweza kudasisi huyu mtoto wangu huongea na nani na familia yake ni sisi hapa? Mtoto wangu mpaka saa 5, mpaka saa 6, mpaka saa 7 yuko online, yuongea na nani? Rafiki yake ni nani? Muamala wake nje ni na kina wakina nani? Hujajiuliza. Tabia zimepotea. Miongoni mwa al-akhlaq ni kuwa na haya katika Uislamu. Haya iko wapi leo? Acha kwa wanawake, mpaka kwa wanaume hakuna haya. Utakuta mwanamume mtu mzima na heshima zake na watoto yuatembea barabarani, labda amevaa vesti murua, amevaa bukta, hakuna murua. Nini? Ukwamba bwana auratu rajuli ma baina surra warukba. Wafahamu hilo tu, wajua wakati gani ikawa auratu rajuli ma baina surra warukba. Ile murua hakuna. Baba amekaa nje, Mpaka usiku saa 4 saa 5 hajarudi nyumbani kwake. Akhlaqi iko wapi? Labda la zaidi amekaa maskani, ikiwa si mraibu wa marungi. Na wengine atakuwa mtu amekaa na nini? Na marungi. Baba amekaa amtume mtoto wake kanunulie sigara. Iko wapi akhlaq? Watoto hawatoki ma Facebook, WhatsApp, ma TikTok yaloingia yote haya. Mtoto wako nyumbani yuko, na mtoto akiposti wewe wa like, mtoto akiposti wewe wa comment kama baba, kwa mashallah umependeza. Ziko wapi haya za Kiislamu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia kwamba hii ni dini yote ni haya. Alhaya ndio rasi ya dini alislam. Lakini Waislamu leo tabia kama hizi zimepotea. Tujaribuni tuweze kuzisoma tabia za Kiislamu, tuweze kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa vipi, masahaba waliishi vipi, tabiina walikaa vipi, na sisi tuweze kuwaigiza. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Leo akionekaniwa mtu ana tabia njema, labda kijana yuko kwenye mstari wa sawa, huambiwa ni mshamba, ama huambiwa yule ameshindwa na wazazi wake. La, hili ni jambo la kusikitika. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturudishe katika izzi yetu na atupe tabia njema, na tuweze kuzifahamu tabia njema ni zipi, tuweze kuzifuata. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.